Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi ya mpango maalumu katika msimu huu wa 4, na mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale mwishoni kabisa katika msimu uliopita, msimu wa 3 sehemu ya 15 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni katikati ya kikao cha hawa watu wa klabu nambari 1. Walikuwa wanapanga mipango namna gani ya kumuondosha kabisa Papi Gosugosu, mkurugenzi mpya wa SNSA. Lakini bwana Theobald Kizinge alikuja na wazo la kwamba watumia mabomu kuisambaratisha kabisa SNSA na kila mtu ndani yake atakufa na wao wataendelea tu na misheni zao bila watu wowote kuwafuatilia. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya msimu huu wa 4, ambao kimsingi wakati wewe unaanza hapa YouTube channel Simulizi Mix leo, huko kwenye application ya SMix app umeshakwisha wote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 ya msimu huu wa 4. Mimi ninaitwa Felix. Na wataalamu wa kuunganisha milipuko hiyo tutawapata wapi? Chifu aliuliza vile swali. Wataalamu wapo chifu. Mnamkumbuka vizuri Robert Malela, yule mwenyekiti wa chama cha TDP yule? Yule jamaa alikuwa anaongoza mzizi mwingine tena wa Pentagon hapa nchini. Ndani ya chama chake kuna kikundi cha watu waliopewa mafunzo ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali. Hao ndio ambao niliwatumia kumteka Matayo Mulumbi. Kumteka Matayo Mulumbi? Mmoja kati ya wajumbe alishangaa kweli kweli kama vile. Ndio, kuna mambo fulani yamefanyika ambayo bado wengine hamyajui. Alizungumza vile Theobald na kisha aliwaeleza kuhusu maelezo ambayo alipewa na Shauni Chao ya kumteka Matayo Mulumbi. Na katika kikundi hicho kuna wataalamu wa mabomu ambao niliwatumia kuunganisha mlipuko huo, alafu nitamtumia huyo huyo mtu wangu kuyaingiza mabomu huko SNSA. Sasa kama jengo ndio litalipuliwa, inamaanisha kwamba hata huyo mtu wako naye anaweza kupoteza maisha kabisa, ama utamwambia chochote kwamba jiepushe na mlipuko? Hapana, sitamwambia chochote kile kwa sababu mara baada ya kazi naye hatakuwa na msaada tena kwetu, kwa hivyo naye anatakiwa kufa. Alijibu vile mzee Theobald. Theobald, ni kwa nini usiwasiliane na huyo mtu ili kusudi kujua kama Jerome anashikiliwa hapo SNSA? Chifu aliuliza vile swali. Umenipatia wazo zuri chifu. Washa kwanza niwasiliane naye na nyinyi nyote msikie hapa kile ambacho atazungumza. Alizungumza vile Theobald na kisha kuchukua simu yake na kuiwasha. Akatafuta namba ya Hilda na kisha kumpigia, halafu akaweka sauti kubwa ya loudspeaker ili kila mtu aweze kusikia mazungumzo hayo. Mzee Theobald, shikamoo tena kwa mara nyingine. Marahaba kwa mara nyingine tena Hilda, mkurugenzi mpya amekwisha rejea hapo SNSA? Hapana mzee, bado hajarejea. Sawa basi Hilda, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize na ninaomba unieleze ukweli kabisa tafadhali. Ni jambo gani hilo mzee Theobald? Jerome anashikiliwa hapo SNSA. Jerome mzee? Hilda akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kuulizwa swali kama hilo. Ndio, Jerome anashikiliwa hapo SNSA. Hapana mzee Theobald, Jerome hayuko kabisa hapa na hata hatujui kabisa yuko wapi, na tunaendelea kumtafuta mpaka sasa hatujafanikiwa kabisa kumpata. Na rais mlimpatia taarifa za Jerome kutoonekana kabisa ofisini? Hapana mzee, hatukumpatia taarifa yote ile kuhusu Jerome kutoonekana hapa ofisini. Imekuwa vipi sasa rais akaamua kumteua mkurugenzi mpya kama hajui Jerome haonekani? Kusema kweli kabisa mzee Theobald, kwa hilo mimi siwezi kabisa kujua. Lakini inaonekana kabisa kwamba rais anajua kama Jerome hayupo kwa sababu alinipigia simu akanitaka niende Ikulu mchana bila kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kufika kule Ikulu ndio nilikutana na hafla ya kiapo cha mkurugenzi mpya. Na alikwambia kitu gani mara baada ya hapo? Hakuna chochote ambacho alizungumza kuhusiana na Jerome. Hapana mzee Theobald hakuniambia kitu chochote zaidi ya kunitaka nimsaidie tu mkurugenzi mpya kuifahamu SNSA basi. Sawa, lakini Hilda usishangae ni kwa nini nakuuliza maswali mengi kama hivi.
Tuko kwenye harakati za kumsaka Jerome. Unajua yule ni mkwe wangu, amemoa binti yangu Skola kabisa. Kwa hivyo napaswa kufanya juhudi zote kumsaka kujua mahali aliko ni wapi. Nilikuwa naomba sana tusaidiane kumtafuta Jerome, na kama utapata taarifa zozote za kumhusu Jerome naomba unijuze tafadhali, sawa sawa? Basi sawa, nitafanya hivyo mzee. Nashukuru sana Hilda. Alizungumza vile mzee Theobald na kisha alikata simu na kuwatazama wenzake kwenye kikao. Sasa huyu dada ambaye nimezungumza naye hapa anaitwa Hilda. Yeye ni mkurugenzi msaidizi pale SNSA. Huyu ni mmoja kati ya wafanyakazi wa zamani sana, pengine kuliko wote pale. Alikuwepo tangu mimi nilipokuwa mkurugenzi pale. Na bila shaka mmesikia kile ambacho amezungumza. Jerome hayupo kabisa pale SNSA. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi nimekipata kutokea kwenye maelezo yake. Rais anajua mahali aliko Jerome na ndio maana hajasumbuka kabisa kumuulizia kabla ya kumteua mkurugenzi mpya. Alifanya uteuzi na huko alikuwa anajua kabisa kwamba Jerome hayupo, na ndio maana akamuita huyo binti akashuhudia kiapo cha mkuu mpya. Na kisha mara baada ya kiapo hakuna jina la Jerome kutajwa. Sasa ndio tumepata uhakika kwamba huyo mkurugenzi mpya pamoja na rais ni kitu kimoja. Wote watakuwa wanajua kabisa mahali alipo Jerome ni wapi. Lakini pia kuna mambo mawili ambayo mimi nayafikiria hapa. Aidha Jerome atakuwa yuko upande wao na wamemficha mahali kwa ajili ya usalama wake, na ndio maana rais hajataka kabisa kujua mahali alipo na akateua mkurugenzi mpya. Na kama ni hivyo basi atakuwa amewaeleza kila kitu ambacho anakifahamu kuhusu sisi na Pentagon. Lakini pia jambo la pili, kama hashirikiani nao basi tayari wamefahamu alichokifanya na watakuwa wamemweka mahali wanamhoji. Na kama ndivyo hivyo basi lazima atawaeleza kila kitu kuhusu sisi, na kitendo cha kumteua huyu mkurugenzi mpya ni wazi kabisa kwamba wanayo mikakati kuhusu sisi. Mimi nakubaliana nawe Bwana Theobald kwamba tuiharibu kabisa SNSA kusudi wasiweze kabisa kutekeleza mipango yao kiurahisi. Alizungumza Chifu mara baada ya kuzungumza maelezo marefu. Lakini hata kama tutaiharibu kabisa SNSA na kuwaondoa hao jamaa wote waliokuwa wanashirikiana na Jerome, haitakuwa na maana kabisa kama tutamwacha rais akiwa hai. Alizungumza pale mjumbe mmoja. Kusema kweli jamani, swala la rais kuwa wanaomba lisiwe mjadala kabisa kwa hapa, alizungumza pale chifu. Lakini mimi nafikiri kwamba kabla ya kulipua SNSA na kuwa watu, tuitumie timu ambayo walitumia kumteka Matayo ili tujaribu kumteka mkuu wa SNSA. Tukishamteka tutamhoji tujue kwanza mahali alipo Jerome ni wapi. Mara baada ya kumpata Jerome ndipo sasa tutaangalia kama tulipue kabisa SNSA ama vipi. Mjumbe mmoja alitoa mawazo yake pia. Ndugu zangu, hawa SNSA ndio adui wetu nambari moja kabisa. Na kama nilivyowaambia mwanzo kabisa, hata kama tukimteka huyo mkurugenzi wa SNSA, lakini rais ataweza kumteua mtu mwingine tu ambaye yeye anamwamini, na pengine kwa kutumia hiyo hiyo SNSA wanaweza kufahamu mahali alipo mtu wao. Mimi nazungumza haya yote kwa sababu naijua vizuri kabisa SNSA. Bado mimi nashauri kwamba tujielekeze katika kuiharibu kabisa SNSA yote, alafu tutajua ni kitu gani ambacho kitafuata baadaye. Alizungumza vile Theobald. Kikao kilikuwa kinaendelea na hadi kilipomalizika baadaye wote walikubaliana kwamba wailipwe kabisa hii SNSA. Jukumu la kuandaa shambulio hilo alikuwa amepewa mzee Theobald Kizinge. Mara baada ya kikao kumalizika, Theobald alimpigia simu Rosina Mlela akaomba kuonana naye. Rosina akamwelekeza nyumbani kwake kusudi aende kumuona. Kusema kweli kabisa, maneno ya Chofu kunilaumu mimi kwa misheni yetu kushindwa kabisa kufanikiwa yana ukweli. Ni ukweli kabisa kwamba mimi nilifanya kosa kumwingiza Jerome katika klabu nambari 1 mapema kama vile. Na kuna uwezekano mkubwa kabisa Jerome akawa ni double agent kweli. Alikuwa anafanya kazi na sisi, wakati huo pia alikuwa anafanya kazi na serikali. Natakiwa kumpata Jerome, naamini kabisa bwana Papi Gusugusu lazima najua mahali alipo Jerome ni wapi. Alikuwa anawaza vile tu mzee Theobald, alafu akachukua simu yake na kumpigia Hilda. Hilda, vipi mkurugenzi amesharudi hapo ofisini? Hapana mzee Theobald, bado hajarudi. Basi akirudi na kuomba sana weke kifaa katika gari yake ili kusudi tumfuatilie mienendo yake yote. Nahisi kabisa kwamba huyo mkurugenzi mpya kuna kitu anafahamu kuhusu alipo Jerome, na ndio maana nataka kumfuatilia kujua nyendo zake zote, kila kitu ambacho anafanya. Naomba nisaidie sana katika hili binti yangu.
Basi sawa mzee, nitajitahidi sana kufanya hivyo. Magari yote ya hapa SNSA yako na kifaa maalum kinachoonyesha mienendo yao. Kwa kuwa huyu mkurugenzi bado hafahamu chochote, basi hatagundua kama anafuatiliwa. Basi nashukuru sana Hilda. Mara baada ya kufanya hivyo utaniunganisha na simu yangu kusudi niweze kumfuatilia, sawa? Alafu kuna jambo jingine nilikuwa nataka nikuombe. Nina watu wangu wanne ambao nataka waingizwe katika mfumo wa SNSA waonekana kama ni wafanyakazi na kisha wapatiwe kadi za ufunguo. Nataka kesho waende katika gara kuu la SNSA pale wakafanya upekuzi. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Jerome anaweza kawa amefichwa huko. Alizungumza pale mzee Theobald. Lakini mzee, hilo ambalo unanieleza ni jambo gumu sana kwangu. Kuwaweka watu katika mfumo ambao sio wafanyakazi wa hapa ni vipi kama nikigundulika? Hilda, wewe ni mtu mkubwa kabisa na kuahidi kwamba nitakufanyia mpango ili kusudi ushike nafasi ya ukurugenzi kabisa. Nilikufanyia mpango mpaka wakawa ni mkurugenzi msaidizi mara baada ya mimi kuondoka. Hakuna yote ambaye anafikiria kukupatia nafasi ya ukurugenzi miaka yote ambayo umefanya kazi hapo. Hebu naomba nisaidie hicho kidogo ambacho nimekuomba, na mimi nitakusaidia kikubwa zaidi, sawa? Ninakuahidi nitazungumza na rais na ukurugenzi utaupata wewe. Hilda alifikiria kidogo na kisha alijibu. Basi sawa mzee, utanitumia majina na picha zao kusudi nizifanyie kazi. Alizungumza pale Hilda. Nakushukuru sana Hilda, basi nitakutumia. Alizungumza pale Theobald na kisha kukata simu. Matayo pamoja na Austin mara baada ya kutoka kule nyumbani kwa Zefa walirejea nyumbani na kumkuta Ruby alikuwa anaendelea na kazi tu kama kawaida. Jamani, bora hata mmefika kwa wakati. Nilikuwa nataka niwapige simu hapa kuwataka mrejee nyumbani mara moja. Alikuwa anazungumza pale Ruby mara baada tu akina Matayo kurejea. Vipi Ruby, kwani kuna tatizo? Kuna kitu nimefanikiwa kukipata hapa. Profesa Jemanus alificha ujumbe fulani katika zile nyaraka zile. Unasemaje huo ujumbe? Matayo aliuliza pale swali. Ruby alifungua ujumbe na kisha kumwonyesha Matayo. I am alive. Ndivyo ulivyokuwa unasomeka ule ujumbe. Ujumbe huu unamaanisha kitu gani? Ruby aliuliza pale swali, na ujumbe ule kwa Kiswahili ulikuwa unamaanisha kwamba Profesa Jemanus alikuwa ni mzima. Hata mimi kusema kweli kabisa nimepatwa na mshangao kwa sababu sielewi kabisa kwa nini aliuficha na unamaanisha kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Austin. Lazima ujumbe huu utakuwa na maana fulani na ndio maana akauficha. Ujumbe unasema kwamba niko hai. Nani yuko hai? Matayo aliuliza vile na huko alikuwa anajaribu kutafakari maana ya ujumbe ule. Kilipita kimya cha muda mrefu na kila mtu alikuwa anatafakari tu maana yake ilikuwa ni nini ule ujumbe. Nyaraka hizi ni za Profesa Jemanus ambaye tayari ameshafariki dunia na mwili wake uko hapa Tanzania ukisubiria familia yake ifike kusudi uzikwe. Ni kwa nini aliuficha ujumbe akisema kwamba yuko hai? Aliuliza vile Austin. Kusema ukweli kabisa hilo ni swali gumu. Maneno haya mawili lazima yatakuwa na maana kubwa sana. Na kumbukeni pia Profesa Jemanus Jackson alikuwa ni jasusi, kwa hivyo kuna ujumbe anaotuma kupitia maneno haya mawili. Alizungumza vile Matayo na kubaki kimya tu akiwa anatafakari. Niko hai? Alizungumza vile Matayo na kisha kuinuka akapiga hatua kadhaa kuelekea mlango, alafu aligeuka. Hivi itakuwaje kama ni kweli kabisa Profesa Jemanus yuko hai? Matayo alizungumza vile na kufanya Ruby acheke kidogo. Matayo, wewe ndio ulikuwa na Profesa Jemanus Jackson ndani ya shimo la kifo na akapoteza maisha kabisa mbele yako na mwili wake upo hapa Tanzania unasubiria kuzikwa. Inakuwa vipi tena aonekane yuko hai tena leo jamani? Alizungumza vile Ruby. Asa huyo anayesema kwamba yuko hai atakuwa ni nani? Matayo aliuliza vile na huku alikuwa anapiga hatua kumsogelea Ruby. Namba kwanza nakala ngumu ya huo ukurasa. Alizungumza vile Matayo, na Ruby alitoa nakala ngumu, yani hadi kopi ya ule ukurasa na kisha kumpatia Matayo. Aliketi na kisha kuanza kusoma huo ukurasa kwa umakini kabisa. Katika huo ukurasa alikuwa anajaribu kueleza kuhusu maisha yake ndani ya Pentagoni pamoja na baadhi ya mambo ambayo alishawahi kuyafanya pia. Na katika moja kati ya mstari huu akalificha neno hilo kwamba niko hai. Na kama huu ukurasa ulikuwa unamwelezea yeye mwenyewe, basi hata kile ambacho alikificha kinamhusu yeye mwenyewe pia.
Swali sasa linakuja hapa, yuko hai vipi wakati tayari si tunajua kwamba amekufa na mwili wake tunao? Na ukitazama huu kurasa mzima hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kumuelezea zaidi yake mwenyewe. Kwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa anajielezea yeye mwenyewe kwamba yuko hai. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Ruby alicheka tena kidogo alafu alizungumza. Inawezekana pengine alikuwa na maana nyingine tu kusema kwamba yuko hai, lakini tayari Profesa James amekwisha fariki na sisi ni mashahidi wa hilo. Hebu acha tujiulize kwanza maswali kwamba ni kwa nini hili neno akachagua kulificha kabisa katika ukurasa huu pekee unaoelezea maisha yake ndani ya Pentagon. Matayo alikuwa anauliza vile swali. Matayo, wewe ni mtu mzoefu sana katika masuala kama haya. Ni kitu gani ambacho unafikiria? Ruby aliuliza pale swali. Matayo alifikiria kwa muda alafu akatoa maelekezo. Naomba uangalie kwanza mtandaoni kama tunaweza kupata taarifa zozote za Profesa James Jackson. Angalia kama ana akaunti katika mitandao ya kijamii pia. Alizungumza pale Matayo. Ruby alibonyeza haraka haraka kompyuta yake na kisha kusubiria. Mara baada ya dakika kama mbili ukalia mlio na kumfanya agune kidogo. Hakuna taarifa zozote mtandaoni kumuhusu Profesa James Jackson. Nahitaji kuzungumza na rais, kuna jambo nataka tusaidie. Alizungumza pale Matayo na Ruby alichukua simu yake na kutafuta namba ya rais na kumpigia pale pale. Halo? Mheshimiwa Rais, unazungumza na Matayo Mulumbi hapa. Ndio bwana Matayo, ulikuwa unasemaje? Mheshimiwa Rais, kusema kweli tuna shida kidogo hapa, tulikuwa tunahitaji msaada wako. Tunaomba utusaidie kuzungumza na balozi wa China hapa Tanzania atusaidie kupata taarifa zote za Profesa James Jackson na hata picha zake kama tunaweza kuzipata itakuwa ni vizuri zaidi mkuu. Kuna chochote ambacho mnakitafuta katika hizo taarifa Matayo? Hakuna kitu tu Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunataka kukichunguza. Sawa basi, ngoja niwasiliane naye huyo balozi nimwombe atusaidie kupata taarifa hizo kwa haraka. Jibu atakalonipatia basi nitakujulisheni muda sio mrefu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Matayo. Lakini Matayo, kuna jambo jingine ambalo unataka ulijue hapa. Wakati nchi nyingi duniani zikiendelea kupambana na ugonjwa wa COVID-19, sisi Tanzania hatukuwa na hata mgonjwa mmoja wa COVID-19. Dunia nzima inashangaa ni kwa nini Tanzania hatuna hata mgonjwa mmoja wa corona, na wakati majirani zetu wote waliotuzunguka hali kwao sio nzuri kabisa kutokana na idadi kubwa ya maambukizi mapya kila uchwao. Wakuu wa dunia hawakubaliani kabisa na njia ambazo sisi tunatumia kudhibiti ugonjwa wa corona. Kwa hivyo wanatulazimisha lazima tutumie njia zao. Mimi nimekataa kabisa, nimesema kwamba Tanzania tunazo njia zetu wenyewe ambazo sisi tunazitumia katika kukabili ugonjwa huu na ambazo zimezaa matunda pia. Mgogoro mkubwa kati yetu na wakubwa wa dunia mpaka wametuwekea vikwazo mbalimbali vya kiuchumi na safari za nje ni kwa sababu tumekataa chanjo za ugonjwa huu wa COVID-19. Na kwa sasa kuna baadhi ya nchi zimefunga balozi zao hapa nchini na kuwapiga marufuku raia wake kuja Tanzania. Raia wa Tanzania wamepigwa marufuku pia kuingia katika baadhi ya nchi kama hawajachanjwa. Lakini pia pamoja na hizo sarakasi zote, nimekwisha sema hakuna chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka nje itakayoingia hapa nchini. Tunacho kituo chetu cha siri cha utafiti wa ugonjwa wa COVID-19 ambacho kinaendelea vyema kabisa na utafiti. Na kama tutalazimika kuwachanja raia wetu, basi tutatumia chanjo ambayo itakuwa imetengenezwa katika kituo chetu wenyewe ambacho tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni salama kwa watu wetu kwa 100%. Na hiyo ndio sababu kituo hicho kiko mahali pasiri kabisa, na nyie wenyewe mmeshuhudia tayari taarifa za uwepo wa kituo hicho zimewafikia hawa watawala wa dunia, na wanataka kufahamu kilipo, hatujui ni kitu gani malengo yao mara baada ya kujua kilipo. Lakini na uhakika mkubwa kabisa kama endapo watakijua kilipo, basi wataweza kuharibu pia kila kitu kwenye kituo hicho. Wakubwa wa dunia hawataki kabisa kusikia nchi kama Tanzania imetengeneza chanjo yake yenyewe ama imepata mafanikio makubwa katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Alinyamaza kwa sekunde chache alafu aliendelea kuzungumza. Nimejulishwa na waziri wa afya hapa kwamba kuna wagonjwa 8 wa COVID-19 ambao wamegundulika leo. Na mara baada ya kuwafuatilia tumegundua kwamba 6 kati yao wamepata chanjo ya ugonjwa huo kutoka nje. Hapo ndipo sasa linapokuja swali, kama tayari wamepatiwa chanjo ni kwa nini basi wakapata maambukizi ya COVID-19? Kwa sababu maana ya kupata chanjo ni kwamba kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa fulani.
Lakini hii tunaosisitiziwa tuchome haiko hivyo kabisa. Wamechanjwa na bado wameambukizwa COVID-19. Mimi kama rais kuna kitu nimekiona mara baada ya kupewa hiyo taarifa ambacho sijamwambia mtu yoyote ule. Na wewe ndio mtu wa kwanza kabisa nakwambia Mathayo. Wapo Watanzania ambao wanahitaji chanjo kusudi waweze kuendelea na shughuli zao. Wapo wafanyabiashara ambao wanatakiwa kusafiri kwenda Gambo kutafuta bidhaa, na huko nchi nyingi zimepiga marufuku hakuna mgeni yoyote kuingia kama hajapatiwa chanjo. Hivyo inawalazimisha wahangaike kwenda kutafuta chanjo katika mataifa mengine ili kusudi mambo yao yasiweze kukwama. Kuna wagonjwa ambao wanatakiwa kwenda kutibiwa nje ya nchi ambao hawaruhusiwi kabisa kuingia katika nchi hizo kama hawajapatiwa chanjo. Na kuna makundi mbalimbali ya watu ambao wanahitaji chanjo, mfano mahujaji. Wote hawawezi kabisa kutekeleza majukumu yao bila kupatiwa chanjo. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria kuwapatia chanjo watu wetu, lakini ile tu ambayo itakuwa imetengenezwa na kuthibitishwa na kituo chetu cha utafiti kwamba ni chanjo salama kabisa kwa watu na ina uwezo wa kuwakinga watu wetu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa 100%. Nataka mipango ianze mara moja kusudi ukaichukue ile chanjo ambayo Profesa Jemanus alikuelekeza mahali alikoiacha, ambayo anasema kwamba ina uwezo mkubwa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona. Mara baada ya kuipata ile chanjo, sasa wataalamu wetu katika kituo chetu cha siri cha utafiti wataichunguza ili kusudi kuona kama ni salama na inaweza kukinga kweli COVID-19. Wataifanyia maboresho kidogo kadri vile ambavyo ataona inafaa, na kisha itafanywa utafiti. Kama matokeo yatakuwa ni mazuri, basi tutawapatia chanjo watu wetu wote. Kwa hivyo anza kupanga mipango ya kuifuata ile chanjo, aidha wewe mwenyewe ama kama utamtuma Austin sawa. Lakini kile ambacho mimi nahitaji ni chanjo ifike hapa Tanzania, tuifanyie utafiti mara moja. Na chochote ambacho utakachohitaji katika misheni hiyo niambie, mimi nitakusaidia. Alimaliza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa taarifa hiyo, na nitajipanga na wenzangu tuone kitu gani ambacho tutafanya. Kama kutakuwa na chochote tutahitaji, basi tutakurudia. Alizungumza pale Mathayo. Lakini pia jambo jingine Mathayo ni kwamba mlipitia ile flash mkajua nyaraka zilizokuwa zimechomolewa na wale jamaa zilikuwa zinahusu kitu gani? Rais aliuliza pale swali. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Ni kwamba tumegundua nyaraka ambazo alizichomoa ni ukurasa wa 156 mpaka 278, lakini pia waliochoma ukurasa wa 301. Ukurasa huo wa 156 mpaka 278 ni masuala ya kisayansi zaidi ambayo kusema kweli yanahitaji wanasayansi kujua nini ambacho kiliandikwa. Lakini ukurasa wa 301 umetoa maelekezo kuhusu maisha yake ndani ya Pentagon, na tukagundua pia kuna mstari mmoja ulikuwa umefichwa hivi, na tumefanikiwa kujua kile ambacho alikuwa amekificha kwenye huo mstari, na tumeona maneno akiwa ameandika kwamba niko hai. Niko hai? Aliuliza pale Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais. Hayo ndio maneno ambayo tulikuta yamefichwa katika ule mstari kwenye hiyo peji ya 301. Alikuwa anamaanisha kitu gani kusema kwamba niko hai? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, bado hatujajua alikuwa anamaanisha kitu gani, na ndio maana nilikuwa nataka kupata taarifa zake kamili tuzifanyie uchunguzi. Basi sawa Mathayo, nitajitahidi sana kumsumba balozi wa China aweze kunisaidia kuzipata taarifa zake, na kama atashindwa basi nitazungumza na rais wao anisaidie kabisa kuzipata taarifa zake. Rais wa China ni rafiki yangu mkubwa sana. Nina imani kabisa kwamba kama nitamwomba anisaidie kuzipata nyaraka hizo tutazipata mara moja. Hizo nyaraka za kisayansi inaonekana kabisa kwamba ziko na umuhimu fulani hivi, na ndio maana wakazichomoa. Tutampatia Dr. Perpetua, ataangalia kama zinaweza kuwa na msaada wote kwao ama namna gani, na nitawajulisha kama nitafanikiwa kuzipata taarifa hizo ama namna gani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Mathayo, na rais alikata simu, na mara tu rais alipokata simu ikaingia simu nyingine pale pale, na mpigaji alikuwa ni Bwana Papi Gosogoso. Vipi habari yako mkurugenzi? Alizungumza pale Ruby mara baada ya kupokea simu hiyo, na huku alikuwa anacheka. Ruby, vipi, mko wapi? Sisi tuko hapa nyumbani kwa Mathayo hapa. Naomba msiondoke na kuja hapo sasa hivi. Alizungumza pale Bwana Papi Gosogoso na kisha kukata simu ile. Kuna kitu katika sauti ya Gosogoso sio cha kawaida kabisa, alizungumza pale Ruby. Inawezekana kuna tatizo atakuwa amekutana nalo. Tumsubiri kwanza, anakuja kutueleza yeye mwenyewe kuna kitu gani. Alizungumza pale Mathayo na kisha kuinamisha kichwa.
Wimbi jipya kabisa limeshaingia nchini, alizungumza pale Ruby. Unajua, najiuliza maswali sijapata kabisa majibu. Tumekuwa tunatahadharishwa kwamba kuna wimbi jipya la ugonjwa wa korona linakuja. Haya mawimbi ambayo watu wanatangaza kwamba yanakuja, kwani yanatoka wapi mpaka watu wanajua kwamba yanakuja? Na ni nani ambaye anapanga kwamba wakati huu kije kirusi fulani, wakati ule kitakuja kirusi fulani? Austini alikuwa anauliza swali. Unajua huu ugonjwa wa korona uko na sintofahamu nyingi sana jamani. Nafikiri sasa umefika wakati sasa wa kutafuta majibu ya kweli kabisa kuhusiana na huu ugonjwa, kwa sababu inaonyesha kabisa kama vile kuna michezo ambayo tunachezwa bila sisi wenyewe kujielewa. Tanzania tunatakiwa kuonyesha mfano wa kutokubali kabisa kuchezewa michezo ya ajabu ajabu na hawa mabeberu. Tulikwisha fanikiwa na kudhibiti kabisa ugonjwa huu kwa njia zetu wenyewe, lakini ghafla umerudi tena, alizungumza pale Bwana Matayo kwa hasira kweli kweli. Upande wa pili kule katika ofisi za SNSA kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea katika ofisi ya mkurugenzi. Hilda, hii kazi ya kusaini haya mafaili hapa nitaifanya kesho. Kwa sasa nahitaji kupumzika kidogo. Gosugosu alikuwa anazungumza bila kumwambia Hilda ambaye ni msaidizi wake mara baada ya kuzinduka na kujikuta akiwa ofisini kwake pale SNSA. Lakini mkuu, kuna mambo ambayo yalikuwa yanahitajika kufanywa kazi kwa haraka sana. Kwa vile ilikuwa vyema kabisa kama utasaini leo hii hizi nyaraka zote. Nimesema kwamba nitasaini kesho asubuhi Hilda. Andaa kila kitu cha kusaini niweke mezani, nitafanya hivyo kesho asubuhi wakati nakuja hapa. Sawa mkuu, na vipi kuhusu kuchukuliwa alama na kuingizwa katika mfumo wa SNSA? Kila kitu kitafanyika kesho Hilda, alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anainuka. Hilda alimuongoza mpaka kwenye gari la SNSA ambalo alikuwa ameandaliwa na kisha akaingia na kuondoka. Mara tu baada ya Gosugosu alipoondoka, Hilda alichukua simu yake na kumpigia mzee Theobadi. Nipatie habari nzuri nzuri Hilda, alizungumza vile mzee Theobadi Kizinge. Mzee, nimekupigia simu hapa nikujulisha kwamba mkurugenzi ameondoka muda mfupi uliopita hapa. Ulifanya kama ambavyo nilikuelekeza Hilda? Ndiyo mzee, nitakuunganisha na gari lake katika simu yako muda si mrefu kusudi uendelee kumfuatilia. Nakushukuru sana Hilda. Na kuhusu yale majina na picha za wale watu ambao nilikuomba nitakutumia baadaye kidogo. Sawa mzee, hakuna shida, alijibu vile Hilda na kisha kukata simu. Yaani rais amekuwa akituomba tumuombee mara kwa mara, na kumbe sababu kuna mambo mazito ambayo anakutana nayo kama haya. Kusema kweli sijawahi kabisa kufikiria kama ile idara ambayo inafanya mambo ya serikali inamilikiwa na watu binafsi kama hivi. Hili ndio jambo la kwanza kabisa nakutana nalo katika maisha yangu. Alikuwa anawaza vile Gosugosu na huku alikuwa kwenye gari akielekea nyumbani kwa Matayo. Maneno ya rais alikuwa anamrudia kichwani tu muda wote. Idara hii imekuwa inatumika katika kuingiza nchini silaha. Inatumika kuingiza nchini bidhaa mbalimbali za wakubwa kama vile magari na vitu vingine, kwa kuwa vifaa vyake havikaguliwi wala kulipiwa kodi. Idara hii imekuwa inatumika kuingiza pia nchini dawa za kulevya. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa maneno hayo yote Bwana Papi Gosugosu wakati alipokuwa anaelezwa na rais kule Ikulu. Sasa ndio nimemuelewa rais alikuwa anamaanisha kitu gani. Sasa nakuahidi kwamba kijana wako nitaimaliza kabisa kazi hii vizuri. Nitaisafisha kabisa SNSA yote. Japokuwa najua kwamba sio kazi nyepesi, lakini bado nitapambana kufanya SNSA iwe safi kabisa. Sasa hivi ni sisi ama wao? Alikuwa anawaza pale Gosugosu wakati yuko njiani kuelekea nyumbani kwa Matayo. Upande wa pili tena nyumbani kwa Rosina Mlela, mke wa marehemu Robert Mlela, mzee Theobald ndio alikuwa anafika huko. Karibu sana mzee, alizungumza vile Rosina, na huko alikuwa anamkaribisha Theobald nyumbani kwake. Walikuwa wameketi nyuma ya jumba kubwa ambako kulikuwa na sehemu nzuri ya kupumzikia. Kulizunguka eneo lote la jumba hili la Robert kulikuwa na ukimya mkubwa kweli kweli. Akina mama wachache walikuwa wanaonekana wakipita pita wakiwa katika shughuli mbalimbali, kwa sababu bado kulikuwa na ndugu pamoja na wageni wengine ambao hawa walikuwa wanaendelea kufika pale nyumbani kwa ajili ya kutoa pole kwa familia hii kufuatia kifo cha Robert Mlela. Nashukuru sana Rosina, nimefurahi sana tumeonana ana kwa ana mara baada ya kuzungumza kwa simu mara kadhaa.
Lakini pia pole sana kwa msiba mzito wa kuondokewa na mpendwa wako. Nimekwisha poa tayari mzee, kifo ni njia yetu sote. Hata hao waliokatili maisha ya mume wangu pia nao pia watakufa. Alikuwa anazungumza pale Rosina. Sikumbuki kama nijitambulisha jina langu tulipozungumza kwenye simu. Mimi naitwa Theobald Kizinge na sina hakika kama umeshawahi kulisikia jina hilo. Mimi ni mstaafu wa serikali. Nilikuwa serikalini nikiwa nashughulika na masuala ya usalama wa nchi na nimefanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Baadaye nikapelekwa pale SNSA ambako nilifanya kazi mpaka baadaye nilipokuja kustaafu. Nashukuru sana kwa kufahamu mzee Theobald. Mimi kama nilivyojitambulisha kwako naitwa Rosina Mlela. Nashukuru pia kwa kufahamu Rosina. Asante sana kwa msaada wa juzi vijana walionipatia, walifanya kazi nzuri na kwa umahiri mkubwa kabisa kumteka yule bwana Matayo. Usijali kabisa mzee Theobald. Please usiniite mzee bwana. Niite Theobald tu inatosha, isijazeeka bado kiasi kama hicho bwana eh? Alizungumza vile Theobald na kuangua kicheko. Rosina naye alicheka kidogo alafu akatazama chini. Sasa Rosina mama, hapa nimekuja kwako kwa ajili ya kuomba msaada. Nikusaidie kitu gani Theobald? Aliuliza vile Rosina. Kwanza kabisa kabla ya kukuambia kitu gani nimekuja hapa kukuomba kama msaada, nataka utambue kabisa kwamba mimi na wewe mkuu wetu ni mmoja kabisa. Wote tuko chini ya Pentagon. Pentagon? Rosina alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia hivyo. Ndio Rosina, wote tuko chini ya Pentagon. Sijaelewa vizuri Theobald, Pentagon ndio kitu gani? Haufahamu kuhusu Pentagon Rosina? Hapana, mimi sifahamu. Kile ambacho najua ni kwamba Pentagon ni umbo lenye pembe tano tu. Sasa sielewi ni namna gani mimi na wewe tuko kwenye hiyo pembe tano. Nitakufahamisha, usijali. Ni kweli kabisa Pentagon ni umbo lenye pembe tano, lakini hapa sizungumzii Pentagon umbo, bali nazungumzia kundi ambalo linaitwa Pentagon. Hili ni kundi la watu watano ambao vifupi vya majina yao ndio vinaunda neno Pentagon. Sasa bila shaka unajiuliza maswali kwamba ni nani hawa Pentagon na ni kwa nini nikasema kwamba mimi na wewe tuko chini ya hao Pentagon. Hawa jamaa ndio watawala wa dunia. Wengi hawaamini kabisa kama dunia hii kuna watu wanaitawala, lakini ni kweli hao watu watano ndio wanaitawala hii dunia. Ni watu wenye nguvu kubwa sana ya kiuchumi duniani na wana uwezo mkubwa kweli kweli kufanya maamuzi makubwa ya dunia, nini kifanyike wapi na lini pia. Na ili kurahisisha kuitawala dunia, Pentagon wamesambaza mizizi yao kila sehemu ya dunia. Hiyo mizizi unaweza kuita mitandao ya Pentagon, na kila mzizi unakuwa na msimamizi wake mkuu ambaye ameteuliwa na hao Pentagon. Hapa Tanzania mizizi hiyo ipo, na moja kati ya mzizi huo alikuwa anaongoza mumeo Robert Mlela. Rosina alipatwa kwelikweli na mshangao mara baada ya kupata taarifa kama hizo. Lakini Robert alikuwa anaongoza mtandao wa CIA hapa nchini Theobald. CIA hawana mtandao hapa nchini Rosina. Iko namna hii. Pentagon wanacho kitengo chao ndani ya CIA ambacho kinafanya kazi zenye maslahi ya Pentagon. Kwa asiyefahamu atajua kwamba kitengo hicho kinafanya kazi za CIA, lakini kumbe ni kwamba ni kitengo cha Pentagon. Na mkuu wa kitengo hicho anaitwa Shauni Chao, ambaye naamini kabisa kwamba umekuwa unazungumza naye mara kwa mara. Shauni Chao mimi simjui kabisa kwa sura, lakini tumekuwa tunazungumza mara kwa mara kwenye simu. Basi huyo yuko Pentagon na ndiye mkuu wa mzizi ambao alikuwa anaongoza Robert. Mimi niko katika mzizi mwingine kabisa ambao huu unasimamiwa na mtu anaitwa Richard Dawson. Kila mzizi unaelekezwa kazi na malengo maalum. Kwa hivyo majukumu ya mzizi wetu ni tofauti kabisa na majukumu ya mzizi wenu nyinyi. Na hii mizizi yote haikutani wala kuingiliana katika majukumu, lakini pale inapobidi huwa inasaidiana. Imekuwa ni bahati sana kwetu kwamba tumekutana tukiwa katika mizizi tofauti, lakini wote tuko Pentagon. Nashukuru sana Theobald kwa kuweza kunifahamisha jambo hili, kwa sababu sikuwa nalijua kabisa jambo kama hilo. Mimi nilikuwa najua siku zote tulikuwa tunafanya kazi za CIA. Naamini kabisa kwamba hata Robert alikuwa anaamini hivyo. Na mara baada ya mume wangu Robert kufariki, niliteuliwa na Shauni Chao kuwa ni kiongozi msaidizi wa mtandao wao, na huku mkuu wake akiwa ni Jerome.
Mkuu wa idara ambayo inaitwa SNSA? Ya Jerome huyo ambaye umemtaja ni mkwe wangu kabisa, amemuoa mwanangu Skola. Oh, kumbe sikuwa nalijua kabisa hilo. Sasa Rosina, kuna jambo ambalo nataka nikuulize hapa. Kuna taarifa zozote mpaka sasa umezipata kuhusiana na mauaji ya mume wako Robert Mlela? Hapana, sijazipata kwa sababu jeshi la polisi wanaendelea tu na uchunguzi na mpaka sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye amekamatwa kuhusika na mauaji ya mume wangu. Na hakuna hata mmoja ambaye atakamatwa pia. Alizungumza vile Theobald. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba hakuna hata mmoja ambaye atakamatwa? Hakuna atakayekamatwa kwa sababu mauaji yale yalifanywa na serikali. Serikali? Rosina alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Ndio Rosina. Una uhakika Theobald na hiki ambacho unazungumza kwamba serikali ndio ilifanya mauaji ya mume wangu Robert Mlela pamoja na Dr. Malak? Rosina aliuliza vile kwa mshangao. Yaani na uhakika na hiki ambacho nazungumza Rosina. Serikali waligundua kwamba Robert alihusika katika kulipua ndege ya shirika la ndege la Tanzania, na walipomfuatilia zaidi waligundua mambo mengi tu ambayo alikuwa anafanya. Sura ya Rosina ilibadilika ghafla pale pale. Kusema kweli Theobald, nimeshtuka mno kwa sababu sikuwa nimelitegemea kabisa jambo kama hili. Na ni kwa nini hamkunipatia taarifa mapema kwamba alikuwa anafuatiliwa? Jambo hili hata mimi nimelijua hivi karibuni mara baada ya Robert kuuawa. Na kama ningekuwa nimelijua mapema basi lazima ningemjulisha. Basi Theobald, tafadhali naomba uniambie bila kunificha, ni mambo gani hasa ya Robert ambayo serikali tayari inayajua? Kila kitu kuhusiana na mume wako Robert serikali tayari inajua. Mipango yake yote tayari wanaijua. Oh Mungu wangu. Alizungumza pale Rosina na kubaki kimya, na huku alikuwa anamtazama tu mzee Theobald. Na kuna kikundi fulani kidogo cha majasusi kinatumiwa na serikali kufanya misheni za siri hapa nchini. Kikundi hicho ndicho kilichokuwa kinamfuatilia Robert na kugundua mambo yake yote ambayo alikuwa anafanya. Wanajua kila kitu kuhusu chama chake cha kisiasa na mambo ambayo kinafanya pia chama hicho. Wanafahamu pia kwamba alikuwa anatumiwa na Pentagon Robert. Hiyo ndio sababu wakaamua kumuua kabisa. Theobald, nashukuru sana kwa kunifumbua macho. Japo hata mimi nilikuwa nahisi kwamba serikali ina mkono wake katika mauaji ya Robert, lakini sikuwa na uhakika na jambo hilo. Unawafahamu majasusi ambao walikuwa wanamfuatilia Robert pengine? Nina uhakika kabisa kwa sasa lazima watakuwa wananifuatilia na mimi pia, kwa sababu ndiye ambaye inasimamia mipango yote ambayo aliacha Robert. Aliuliza vile huyu bidada wa kuitwa Rosina. Mchana wa leo rais amemteua mmoja kati ya watu hao kuwa mkuu wa SNSA. Alizungumza vile Theobald. Unataka kumaanisha kwamba Jerome ameshaondolewa ukurugenzi wa hiyo idara? Ndio Rosina, ameshaondolewa tayari. Na sababu ya kuondolewa sasa ni ipi Theobald? Nilikwambia mwanzo kwamba niko katika mzizi wa Pentagoni na sisi tulikuwa na jukumu la kuliharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Nadhani umesikia pia tukio lililotokea siku ya leo. Ndio, ni kweli kabisa nimesikia. Basi ule ni mpango wa Pentagon ambao sisi tulikuwa tumekabidhiwa tuweze kuutekeleza. Kwa hivyo tulimweka Jerome kuwa ndio msimamizi mkuu wa mpango huo. Lakini kwa bahati mbaya mpango umeshindwa kabisa kufanikiwa na mpaka sasa hatujui kabisa Jerome yuko wapi. Japo tunaendelea bado kumtafuta. Da, mbona sasa unaniogopesha Theobald? Na kumbe mambo yamekuwa ni mabaya kabisa namna kama hii. Na kama Jerome ameondolewa katika nafasi yake, basi inamaanisha kwamba hata rais tayari anajua kila kitu kuhusu sisi. Nimeshaanza kuogopa tayari Theobald. Usiogope Rosina. Haya ni mapambano. Lazima niogope Theobald. Nina uhakika kabisa lazima nitakuwa nachunguzwa pia na mimi. Rais tayari anajua kila kitu na mtu ambaye amemtoa kuiongoza SNSA ni mmoja kati ya watu waliomuua Robert. Sijajua bado nini rais amekilenga kumweka yule jamaa pale, lakini naamini kabisa kile ambacho alikuwa analenga kwa sasa ni kuichimba mizizi yote ya Pentagon hapa nchini na kuisambaratisha kabisa. SNSA ile ni idara hatari sana. Na mbaya zaidi, mtu ambaye alipewa kuiongoza ile timu ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana ya Pentagon pamoja na mizizi yake yote.
Tuko kwenye hatari kubwa sana, na ndio maana nimekuja kwako kusudi nikupatia taarifa hii na kukueleza mpango wetu mzima. Ni mpango gani ambao umekuja kunieleza? Mimi na wenzangu tumefanya kikao cha dharura muda mfupi uliopita. Tumekuja na mpango wa kuitekeleza kabisa SNSA ili kusudi ishindwe kabisa kufanya kazi. Tunataka kuimaliza kabisa kwa kulipua na bomu. Alizungumza vile mzee Theobadi. Kilipita kimya kifupi, Theobadi na Rosina walitazamana. Na kama mpango huu ukifanikiwa, basi hawataweza kabisa kufanikisha malengo yao, kwa sababu kwa sasa wanaitegemea sana SNSA kufanikisha mipango yao yote. Kwa hivyo kama tukimaliza kwa mabomu hawataweza kabisa kufanikiwa kutufuatilia. Ni namna gani sasa mtaweza kuilipua kabisa hiyo SNSA? Mimi niko na watu wangu ndani ya SNSA pale ambao watasaidia mpango huu uweze kufanikiwa. Kile ambacho nimekuja kuhitaji kutokea kwako hapa Rosina ni kupata wataalamu wa kuunganisha mlipuko ili kusudi kupata mlipuko mmoja mkubwa ambao huu ndio utaharibu kabisa jengo lote la SNSA pamoja na mifumo yake yote ya ndani. Hilo likitokea basi hatutakuwa na sababu ya kuhofia chochote. Kwa hivyo nimekuja kwako kusudi kuomba kama unaweza kunisaidia wataalamu hao ili kusudi waweze kufanikisha hilo jambo. Najua kabisa kwamba ndani ya chama chako kuna kikundi cha siri cha watu wenye mafunzo ya hali ya juu kabisa ambao walinipa wachache siku ile wakafanikisha wale mpango wa kumteka Matayo Mulumbi. Mpango huu kama utafanikiwa basi utakuwa na manufaa hata kwako pia Rosina. Kwa sababu kama wataendelea na mpango huu wa kusambaratisha kabisa mtandao wa Pentagon, basi na wewe jua kabisa kwamba utakwemo kwenye huo msambaratisho. Wataalamu wapo kabisa Theobadi, kwa sababu tuko na wataalamu wa kila aina, hata wa milipuko pia wapo. Timu yetu imejitosheleza kabisa kwa kuwa na watu wenye mafunzo mbalimbali tena ya hali ya juu kabisa. Vizuri. Basi nahitaji kwanza watu wanne ambao wataingizwa katika mfumo wa SNSA. Hao nitawatumia kwenda kuchukua milipuko ambayo itaunganishwa na kuwa mlipuko mmoja mkubwa baadaye. Sawa, basi hao utawapata mzee Theobadi bila tatizo. Lakini kile ambacho nataka unihakikishie kama jambo hili litakuwa na manufaa na kwamba baada ya kulipwa jengo la SNSA hataweza tena kutufuatilia na sisi tutakuwa salama. SNSA ndio uti wa mgongo kwao kutufuatilia sisi kama nilivyokuambia tu mwanzo. Na kama tukimaliza kabisa SNSA, basi nina uhakika mkubwa kabisa kazi ya kutufuatilia haitakuwa rahisi kabisa kwao, na pengine watashindwa kabisa hata kutufuatilia. Lakini wamesema kwamba mkuu mpya wa SNSA anafahamu kila kitu kuhusu mtandao wa Pentagon hapa Tanzania. Na huyo mna mpango gani na yeye? Kwa sababu anaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana kwetu katika kuifanikisha mipango mbalimbali ya Pentagon. Na kwa sasa niko na mission kubwa ya kutekeleza, nimepewa nisimamie. Ni mpango wa kuishinikiza serikali ikubali mpango wa chanjo wa kimataifa. Ni mpango ambao kama ukifanikiwa basi nitaingiza pesa nyingi sana. Mimi sitaki kutokea kikwazo cha aina yoyote ile katika mpango huu. Alikuwa anazungumza vile Rosina. Mpango huo utafanikiwa pale ambapo tutakuwa tumeshaisambaratisha tayari SNSA. Na kuhakikishia kabisa Rosina kwamba bila SNSA hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kwao. Na kuhusu huyo jamaa ambaye ni mkurugenzi, mipango itaendelea kumwondoa yeye pamoja na wenzake wote. Kwani mkurugenzi pia huyo mpya anao wenzake? Rosina alishangaa kweli kweli. Ndio, Rosina anao wenzake. Na katika timu yao wamekwisha uawa watu wawili, wamebaki watu watatu. Kwa hivyo wenzake wako wapi sasa? Mwenzake mmoja ndio yule jamaa Matayo Mulumbi ambaye ulinipatia timu ya watu wako akamteka ile juzi. Ilikuwaje sasa akaachiwa mara baada ya kutekwa, na ni kwa nini hamkumuua? Ilikuwa na maelekezo ya Pentagon kwamba tumwachie kwa sababu bado watamhitaji tena baadaye. Watamhitaji tena mtu ambaye anahatarisha mipango yao. Kusema kweli Rosina, sikujua ni kwa nini walitoa maelekezo kama yale. Mimi nilifanya kama ambavyo alinielekeza, basi na mimi nikamwachia. Theobadi, tunatakiwa kuondoa kabisa wa watu wote haraka sana. Sisi ndio tunaokabiliana nao na sisi ndio ambao tuko katika hatari zaidi kuliko hao Pentagon walioko mbali na sisi. Kwa hivyo tusikubali kabisa mpaka mambo yakawa kama yalivyomkuta Robert Mlela.
Na kwa kuwa tayari tumeshakwisha wafahamu, tunatakiwa kuchukua hatua angali mapema kabisa. Tusiendelee kusubiria sana mpaka mambo yakaja kuharibika baadaye. Alikuwa anazungumza vile Rosina. Kuhusu hao jamaa wala usio na wasiwasi kabisa Rosina, tutawamaliza vizuri kabisa. Na huyu mkurugenzi mpya wa SNSA ambaye anaitwa Gosugosu tayari namfuatilia kwa kutumia simu yangu kujua kila mahali ambako anaelekea, na pia nahitaji timu ya vijana kwa ajili ya kumfuatilia kujua mienendo yake yote ili kusudi tuwafahamu wenzake ni akina nani. Na kama hatakufa basi pale ambapo tutalipua kabisa ofisi yake, tutatumia pia timu ya hao vijana ambao nakuomba kummaliza na yeye. Vijana utawapata Theobald, lakini nataka unihakikishe kwamba kutakuwa na mafanikio. Na je, kama tukifanikiwa kuwamaliza kabisa hao jamaa wote, una uhakika kwamba hakutakuwa na hatari yoyote ile? Na sisi hatutakuwa katika hatari yoyote ile? Na kuhakikishia Rosina kwamba kama tutafanikiwa kuwamaliza hawa jamaa pamoja na SNSA yote tuilipue, basi tutakuwa huru na amani tele, na tutafanikisha mipango yetu yote bila kufuatiliwa wala kuzuiwa na mtu yoyote ule. Na vipi kuhusu rais? Rais anajua kila kitu, na ndio maana kamweka yule jamaa pale SNSA kimkakati, anajua. Nafikiri malengo yao ni kuanza kutufuatilia, na ndio maana tumekuja na mpango wa kuisambaratisha kabisa kwanza hii SNSA, halafu tutaanza kushughulika na hawa watu ambao watakuwa wamebaki. Alizungumza vile mzee Theobald. Rosina aliinamisha kichwa chake na huku alikuwa anatafakari kwa muda, alafu alizungumza. Theobald, mimi niko tayari kabisa kukusaidia kukupatia watu ambao watafanikisha huo mpango wetu, lakini nahitaji kitu pia na wewe unisaidie. Ni kitu gani ambacho unahitaji Rosina? Mimi namhitaji mkuu mpya wa SNSA. Alizungumza vile Rosina. Theobald alishusha pumzi na kisha kumtazama Rosina na kuuliza, unamhitaji kivipi mkurugenzi mpya wa SNSA Rosina? Mimi nataka kumhoji kujua ni mambo gani yeye pamoja na wenzake wanayajua kuhusu Robert. Hilo lisikupatia tabu kabisa Rosina, na kuhakikishia mara baada ya kuiharibu kabisa SNSA, hata kama kuna mambo yanayofahamu hawataweza kabisa kuyafuatilia tena. Mpango wetu ni kuhakikisha huyo jamaa anakwepa ndani ya jengo wakati tunalipua kabisa, ili kusudi naye afie humo humo na bomu. Mara baada hapo tutaanza kushughulika na wenzake waliobaki na kuwamaliza kabisa, kwa sababu itakuwa ni rahisi. Hawataweza kabisa kuwa na vifaa vyovyote vya kutuepuka wala kutufuatilia. Sikiliza Theobald, umekuja kwangu kuomba msaada, lakini na mimi naomba msaada kwako pia. Naomba nisaidie mimi nimpate huyo mkuu wa SNSA. Rosina, hakuna haja ya kupoteza muda mama na nguvu yako kumhoji yule jamaa. Tayari tuna uhakika kwamba ameshajua mambo yetu yote, kwa hivyo atakufa katika mlipuko naye. Mpango wenu ni mzuri sana Theobald, lakini na mimi nina mpango wangu na ndio maana nakuomba hivyo. Mimi nataka kumhoji yule mkurugenzi mpya, na ukitaka msaada wangu nikupatie, basi na wewe nisaidie kwa hilo jambo ambalo nimekuomba. Alikuwa anazungumza vile bidada Rosina. Theobald alifikiria kidogo alafu alijibu, basi sawa, nitakusaidia. Andaa timu ambayo nitawapatia maelekezo ya mahali alipo hiyo jamaa, kwa sababu mimi namfuatilia kwa kutumia simu yangu ya mkononi kila sehemu ambayo anaelekea. Lakini kitu kimoja ambacho nakuomba ukifanya mara baada ya kumpata na kumhoji mkafahamu kitu ambacho mnataka kufahamu, tafadhali msimwache kuwa hai. Ni mtu hatari sana kwetu. Hilo tutalitekeleza Theobald, wala usijali. Vizuri. Sasa akija huyo mtu ambaye umemuita, tutapanga vizuri namna gani ya kuweza kumpata huyo jamaa. Asante sana Theobald, alizungumza vile Rosina, na kisha kikao kilimalizika kama hivyo. Upande wa pili tena, bwana Papi Gosugosu alifika nyumbani kwa Matayo na kisha alishuka kwenye gari. Alipiga hatua ndefu na kisha kuelekea ndani. Moja kwa moja akaelekea katika ofisi ambako aliwakuta akina Matayo walikuwa wanaendelea tu kuzungumza mambo. Mkurugenzi, karibu sana bwana, alizungumza pale Ruby mara baada ya Gosugosu kuingia bila hata kubisha hodi. Mbona sijashirikishwa katika mjadala ambao unaendelea jamani? Kwani mimi sio sehemu yenu tena ama? Aliuliza pale bwana Papi Gosugosu na kutoa kicheko kidogo. Kokote ambako utakako kuwa bwana Papi Gosugosu, wewe na sisi na familia moja. Ni kitu gani ambacho kimejiri huko SNSA?
Mbona umeondoka mapema kama hivyo? Matayo aliuliza vile swali. Gosugosu alivuta pumzi ndefu alafu aliketi na wote walibaki walikuwa wanamtazama tu. Vipi tena, kuna kitu gani Gosugosu? Matayo aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa jamani, mambo ya pale SNSA ni mazito mno, alijibu vile Gosugosu. Kuna kitu gani tena SNSA Gosugosu? Aliuliza vile Ruby. Bwana Papi Gosugosu alivuta pumzi na kisha aliwaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimemtokea. Na kwa hiki ambacho kimenitokea pale, sikuwa nataka tena kuendelea kukaa pale SNSA. Niko na kwamba nije mara moja niwajulishe ndugu zangu kusudi mjue mambo ambavyo yanakwenda hapa nchini ni mazito mno yani. Unajua hili ni jambo geni kabisa kulisikia Gosugosu. Yaani kwamba SNSA ni mali ya watu fulani tu. Ni akina nani hao watu? Austin aliuliza pale swali na huko alikuwa anashika kidogo. Kusema kweli hata mimi sijawajua bado. Na wale jamaa walionipatia maelekezo wote wamegoma kabisa kuniambia nani hao wenye hiyo SNSA. Lakini mimi sishangai sana kuona kwamba SNSA inamilikiwa na watu, kwa sababu hata shirika kubwa la ujasusi duniani la Marekani CIA, Pentagon wameingia humo na wanalitumia katika kutekeleza mipango yao mbalimbali duniani. Kwa hivyo siwezi kabisa kushangaa tunapogundua kwamba eti hata hao wamiliki wa SNSA wako chini ya Pentagon, kwa sababu wale jamaa wanaiandama mno nchi yetu kila kunapokucha yani. Wamepenyeza mizizi yao katika sehemu zote muhimu za serikali. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Lakini pia mimi nashangaa sana kwamba kwa nini marais wote waliopita walikuwa wanajua kabisa jambo hili, lakini walikuwa wanashindwa kabisa kuchukua hatua zozote kulimaliza. Austini aliuliza vile swali. Kila rais ambaye anaingia madarakani huwa anaelezwa ukweli kabisa kuhusu jambo hili, na kama akisita ama kuonyesha kutokukubaliana nalo huwa anatishwa kuuawa ama kufanya uongozi wake kuwa mgumu madarakani. Na ndio maana hata marais wote waliopita walishindwa kabisa kuchukua hatua zozote dhidi ya SNSA, licha ya kwamba walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna uozo mkubwa kabisa pale. Gosugosu alijibu vile swali hilo. Na kwa kuongezea hapo pia Gosugosu ni kwamba haikuwa rahisi kabisa kuchukua hatua kwa sababu walikuwa wanaitumia SNSA kisiasa. Na tumesikia kwamba kulikuwa na kitengo maalum ambacho kilikuwa kinajishughulisha na kazi moja tu ya kumlinda rais kisiasa. Na hiyo ndio sababu SNSA imeendelea kuwepo mpaka leo. Hakuna rais hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kuiondoa wakati anamsaidia yeye mwenye kisiasa. Ni rais huyu pekee ambaye ndiye ameamua kukifuta kitengo hicho cha siasa ndani ya SNSA kwa sababu hahofi kabisa mustakabali wake wa kisiasa. Anajiamini sana kwa kile ambacho anakifanya na ndio maana hataki kabisa siasa chafu. Alitamka kwa mdomo wake kwamba alikuwa anafikiria kuifuta kabisa SNSA, lakini akaahirisha hilo wazo mara baada ya kukutana na sisi, akiamini kabisa kwamba ile idara inaweza kuwa msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba huyu rais wa sasa ni jasiri sana yani. Alizungumza vile Matayo. Sasa ndugu zangu, mimi nimeleta kwenu hili swali ili kusudi tuweze kulizungumza tujue kitu gani ambacho tunafanya. Sikuwa nataka kufanya kitu chochote kile pale SNSA mpaka kwanza niweze kuwafikishia jambo hili zito nyinyi pia wenzangu. Gosugosu alizungumza vile. Kitu cha kwanza kabisa hapo tulipaswa kumweleza rais swala hili, lakini tukirejea maelezo yake ambayo aliyatoa mara baada ya kukuapisha, ni wazi kabisa kwamba analijua vizuri kabisa jambo hili, na ndio maana akakutaka ukaisafisha kabisa SNSA. Alikuwa anajua kabisa ni mambo gani ambayo wewe utakwenda kukutana nayo pale. Na kuna mengi mazito sana rais anakutana nayo, mengine hatuwezi kabisa kuyajua, ni siri yake. Kwa hivyo basi hatuwezi kabisa kumsumbua kwa simu kumjulisha kuhusu jambo hili, kwa sababu naamini kabisa kwamba kila kitu anajua, na badala yake tujielekeze katika kazi ambayo amekupatia kuhakikisha SNSA inarudi kwa idara ya serikali safi kabisa, na sio idara chafu inayotumiwa na genge la wahuni kufanikisha mambo yao ambayo hatuyafahamu bado ni mambo gani. Kazi yetu ni kuhakikisha tunaofahamu wahuni wote ni akina nani na namna gani wanaitumia hiyo idara ya SNSA kufanikisha mambo yao. Wanatoa wapi pesa zote za kugharamia kuiendesha SNSA pia. Lakini vile ambavyo mimi najua ni kwamba SNSA inatumia gharama kubwa sana kujiendesha. Je, wanapata wapi pesa nyingi kama hizo?
Na wanapata faida gani kwa kutumia pesa nyingi kama hizo kuiendesha SNSA? Na ili kuwajua hawa vibopa wanaomiliki SNSA ni akina nani, tunatakiwa kuanzia katika ofisi yao iliyoko pale pale SNSA, ambayo ndiyo inajishughulisha na mambo yao. Kwa hivyo kutokea hapo tutaendelea kwenda hatua kwa hatua mpaka tutafika kwa wenyewe ambao wanaimiliki SNSA. Kazi imeshaongezeka hapa, alizungumza vile Austini. Ni kweli kabisa kazi imeongezeka na hatutakiwi kabisa kulala mpaka tuzimalize kazi zote ambazo ziko mbele yetu. Lakini pia ukiachana na hii kazi ambayo imeongezeka hapa, kuna mambo mengine pia yamejitokeza. Alizungumza vile Matayo na kisha kuendelea kumweleza Papi Gosugosu kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri wakati yeye alipokuwa kule SNSA. Shughuli bado nzito sana kusema kweli, alizungumza vile Ruby. Hata iwe nzito vipi jamani, tumeshakwisha amua kwamba safari hii ni sisi ama wao. Lazima tuhakikishe tunawalaza usingizi, uwe na usingizi wa muda ama hata usingizi wa milele. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Gosugosu yuko sahihi, kwa sababu tumechoshwa kabisa na watu. Tulifikisha mwisho jambo hili kabisa kusudi nchi yetu iheshimiwe na salamu ziwafikie wale ambao wanafikiria kuja kuvuna utajiri wetu kama mwembe usiokuwa na wenyewe. Lakini pia jambo zuri ni kwamba tayari maadui zetu tumeshawajua ni kina nani. Kwa hivyo kilichobaki ni kuwakabili tu, na tunakuelekea ni kugumu zaidi, kwa sababu kati ya wao na sisi lazima moja aibuke mshindi. Lazima tutaibuka tu washindi pale ambapo tutakapofanikiwa kuingoa kabisa Pentagon mizizi yake yote hapa nchini. Na sio kazi nyepesi kabisa, lakini tutapambana. Matayo alikuwa anazungumza vile na kisha kunyamaza kwa muda kidogo. Lakini pia wimbi jingine la ugonjwa wa COVID-19 tayari limeshaingia nchini, na maelekezo ya rais niliyopewa ni kwamba tunahitaji kuipata ile chanjo ambayo Profesa Jimnus Jackson na wenzake walitengeneza, ambayo iko na uwezo mkubwa kukabiliana na aina zote za virusi vya corona. Nilipozungumza naye tukiwa ndani ya shimo la kifo, aliniambia kwamba chanjo hiyo aliiacha kwa mtu anaitwa Antonio Picapo, na alisema kwamba huyu ni kiongozi wa genge ambalo linajihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Hawa ni watu hatari sana hawa jamani. Yaani hata kumuona tu huyo mtu najua kabisa sio jambo rahisi. Kwa hivyo tunatakiwa kutafuta namna ya kuweza kuonana na huyo mtu kusudi kuichukua hiyo chanjo tuje tuiokoe Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kunyamaza kwa muda kidogo. Akazama katika tafakari kidogo, alafu aliendelea kuzungumza. Na ili tuweze kumfikia Bwana Antonio Picapo tunahitaji kumpata mtu mkubwa ambaye anajihusisha na madawa ya kulevya. Huyo ndiye anaweza kutupatia maelekezo namna gani tunaweza kumfikia Antonio Picapo. Antonio ni mfanyabiashara mkubwa sana wa dawa za kulevya kama ambavyo nimewaeleza. Anaongoza genge kubwa sana duniani. Na kama mnavyojua jinsi magenge ya dawa za kulevya yanavyokuwa na watu hatari. Kwa hivyo hatuwezi kabisa kumfikia kiurahisi bila kupata mtu wa kutuunganisha naye. Watoto wa mjini wanasema kwamba lazima tuwe na connection ya kuweza kumfikia Bwana Antonio Picapo. Hapa ndipo sasa naona ndio penye ugumu. Maana wanaofanya biashara hii huwa wanajificha sana, unajua hawataki kabisa kujulikana siku zote. Tunaweza vipi kumpata mtu ambaye anaweza kutuunganisha na Antonio Picapo? Aliuliza vile Bwana Papi Gosugosu. Lakini Matayo, wewe uko na mtandao mkubwa sana wa marafiki duniani kote. Katika marafiki zako kweli hakuna hata mtu mmoja ambaye anajihusisha na masuala ya dawa za kulevya ambaye anaweza akatusaidia katika swala kama hili? Ruby aliuliza vile swali. Ni kweli kabisa Ruby, niko na marafiki kadhaa wanajihusisha na biashara za dawa za kulevya, lakini sina uhakika kabisa kama kuna yeyote anaweza kunisaidia katika jambo kama hili. Wengi wanajua vizuri kabisa kazi yangu. Kwa hivyo kama nitawaomba wanisaidie niweze kumpata Bwana Antonio Picapo, moja kwa moja watahisi kwamba ninataka kumchunguza. Kwa hivyo kuna jambo hapa nilikuwa nafikiria. Tukiwa pale Ikulu mara baada ya kiapo cha Papi Gosugosu kwa mkurugenzi mpya wa SNSA, Rais akatupatia maelekezo akasema kwamba SNSA imekuwa inatumika hata kuingiza nchini dawa za kulevya. Kwa rais kutamka kauli kama ile, lazima kuna kitu atakuwa anakijua kuhusu SNSA kujihusisha na biashara dawa za kulevya kwa siri. Ni kwa nini hata sisi tusiweze kuanzia hapo?
Inaonyesha kabisa kwamba hao vigogo ambao wanamiliki SNSA pia ni manguli wa dawa za kulevya, na ndio maana wanaweza hata wakagharamia kuendesha idara kubwa kama SNSA bila serikali kutia mkono wake wowote ule. Mizigo ya SNSA haikaguliwi kabisa bandarini wala kulipiwa kodi sehemu yoyote ile. Kwa hivyo zinaweza kuingia nchini kontena kadhaa ambazo zina majina ya SNSA na kumbe ndani yake kuna dawa za kulevya. Hiyo ndiyo sababu ya rais alitaka kuifuta kabisa idara hiyo, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa mambo maovu yanayofanyika kwa kivuli cha SNSA. Kwa hivyo Matayo, nafikiri kwamba tukiwapata hao wamiliki wa SNSA ndio wataweza kutusaidia kufika kwa Antonio Pickup? Aliuliza pale Austini. Ndio, mimi na uhakika mkubwa kabisa kwamba hawa jamaa watakuwa ni wafanyabiashara wakubwa kabisa, na kwa lugha yao ambao wanatumia ni kwamba hao watu wakubwa kabisa wanaitwa drug lords, yani miungu ya dawa za kulevya. Na kama tukiwajua hao ni akina nani, lazima pia watatusaidia sisi kumpata Antonio Pickup. Hawa wafanya biashara wa dawa za kulevya wanafahamiana, kwa hivyo lazima watatueleza njia gani za kupita mpaka kumfikia bwana Antonio Pickup. Matayo, na uhakika kweli kwamba hili jambo linaweza kutusaidia? Kwa sababu wasiwasi wangu ni kwamba hawa jamaa hawataki kabisa kujulikana. Kwa hivyo sina uhakika kabisa kama watakubali kutusaidia ama wanaweza kutusaidia kwa masharti ama tunaweza hata kuwaua kabisa, alizungumza pale Ruby. Usiwe na wasiwasi kabisa Ruby, naamini kabisa kwamba njia hii itatusaidia. Nina uhakika mkubwa kabisa hao vigogo lazima watakuwa wanajihusisha na hiyo biashara ya dawa za kulevya, na ndio maana hata Papi Gosugosu akapewa sharti la kutofahamu kitu chochote ambacho kinafanywa na ofisi yao hawa jamaa pale SNSA. Tunatakiwa kuichunguza hiyo ofisi na kutokea hapo tutajua kila kitu na hata kuwajua kabisa hao wakuu wa SNSA ni akina nani. Alikuwa anazungumza vile tu Matayo. Lakini pia katika jambo hilo tunamhitaji sana Ruby. Sijafuatilia namna ofisi yao inavyofanya kazi pale SNSA, lakini na uhakika kabisa kwamba lazima watakuwa wameweka ukuta mkubwa sana kati yao na SNSA ili kusudi wasiweze kabisa kujulikana kile ambacho wanafanya. Kwa hivyo mtu kama Ruby ambaye amebobea kwenye teknolojia ndiye hasa ambaye anaweza kuvunja kabisa ukuta huo na sisi tuweze kujua kitu gani hasa ambacho kinafanywa na hao jamaa. Rais pia alieleza tuhamishie shughuli zetu pale SNSA. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa rahisi kabisa sisi kuweza kuwajua wale jamaa wanafanya shughuli gani, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Uwezo wa Ruby katika kucheza na teknolojia ya kompyuta sina kabisa mashaka nao, na hakuna mtu ambaye anaweza kumlinganisha naye. Hata hivyo maandalizi yanatakiwa. Hatutaki tuhamishe shughuli zetu pale SNSA na kuzua maswali mengi kwa wafanyakazi wakiwa wanataka kujua nini ni ambacho tunafanya pale. Unatakiwa ufanye maandalizi, ujue mahali ambapo tutakwenda kuweka ofisi yetu na mambo mengine mbalimbali pia pale SNSA. Tusikimbilie tu kwenda kuweka ofisi hapo kwa kuwa rais ameturuhusu tuweke, hapana. Ruby anaweza kufanya kazi hiyo hata akiwa hapa hapa nyumbani. Unio alimueleza vitu vingi sana kuhusiana na mifumo ya pale SNSA. Kwa hivyo anaweza kuingia tu na kubaini kile ambacho anafanya hao jamaa, labda itokee bahati mbaya tu hao jamaa hawatumii mfumo ya SNSA. Lakini kama watakuwa wanatumia mifumo ya pale pale SNSA, lazima tutawagundua watu wanafanya vitu gani. Labda pengine Ruby, wewe ulikuwa na maoni gani? Aliuliza vile Matayo. Ni kweli kabisa Matayo, uko sahihi. Naweza nikaifanya hiyo kazi hata nikiwa hapa hapa tu. Nitaingia katika mfumo wa SNSA na kujua kila kitu ambacho kinaendelea pale. Naweza kujua kila kompyuta inachokifanya, na kama hao jamaa wanatumia ama wameunganishwa na mfumo wa SNSA nitajua pia kile ambacho wanafanya vile vile. Inawezekana pia kukawa na ukuta kama alivyosema Matayo, lakini bado nitatafuta namna ya kuweza kubomoa kabisa ukuta huo. Kwa namna yoyote ile lazima tutajua kitu ambacho kinafanyika na hao jamaa pale SNSA. Kile ambacho nahitaji na kujua tu hii ofisi ya hao vigogo iko sehemu gani ya jengo, na kisha nitaanza kufuatilia kujua kama ofisi hiyo ina muunganiko na mfumo wa SNSA ama hapana. Nimekuelewa vizuri kabisa Ruby. Itanilazimu kesho kufanya uchunguzi kuifahamu ofisi hiyo iko mahali gani, wafanyakazi wake pia ni akina nani, na ikiwezekana tuanze kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine. Kesho nitazungukia sehemu zote za pale SNSA kusudi kuijua kila kona, na mara baada ya kuipata ramani nzima ya SNSA itakuwa ni rahisi kwetu kuifanya kazi yetu.
Gosugosu alizungumza vile. Lakini pia Jerome alikiri kabisa kwamba alielekezwa kumtorosha Ignas mavazi, na kama tungeweza kumpata huyo bwana Ignas angetusaidia sana kuufahamu mtandao wote wa wauza dawa za kulevya hapa nchini. Aliongeza vile Ruby. Tusiumize vichwa sana jamani. Tutafanikiwa katika hili jambo, tuendelee tu na mipango yetu kama kawaida. Na kama tukifanikiwa katika huu mpango niliowaambia hapa, tutaweza kuufahamu mtandao wote mkubwa wa dawa za kulevya hapa nchini. Naamini kabisa kwamba kama hao wakuu wa SNSA wanajihusisha na dawa za kulevya, basi watakuwa ni miungu wa dawa za kulevya kabisa, kwa sababu wana uwezo wa kuingiza nchini kiasi chochote cha dawa za kulevya kutoka nje, kwa kuwa wanakingwa na hiyo SNSA. Hao ndio watatuambia mtandao wao wa dawa za kulevya hapa nchini uko vipi. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kuifanya. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili katika msimu huu wa 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.